Asante sana Rahel Mhando, mtazamaji wa TBC One. Basi nikualike katika udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Gazeti Habari Leo naanza nalo katika ukurasa wake wa mbele linaandika Magufuli abariki akatwe kodi, wamo pia makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya. Wabunge vigogo wengine hawataachwa, bajeti ya pita. Maofisa utumishi 1500 nchini hatarini kutumbuliwa. Habari Leo nikiliangazia katika ukurasa wake wa mbele kuna habari nyingine ambayo inasema vigogo kuondolewa kwa nguvu nyumba za serikali, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Gazeti Zanzibar Leo linasomeka hivi lenyewe: kiinua mgongo cha Magufuli kukatwa kodi, cha makamu wa rais, waziri mkuu navyo kudukuliwa. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele lina taarifa isemayo Magufuli anaifuata ilani ya CCM, hiyo ni kauli ya Mangula. Gazeti Mtanzania lenyewe linachomoza na habari kubwa hapa, JPM afyeka mafao yake, aridhia makamu wake, mawaziri na wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya kukatwa kodi. Vile vile kuna habari isemayo wabunge UKAWA waja kivingine. Wabunge wanaotoka vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wamebadilisha mtindo wa kugomea vikao vya bunge vinavyoongozwa na naibu spika Dr. Tulia Ackson kwa kufunga plasta midomo yao wakidai ni ishara ya kupinga unyanyasaji bungeni. Hilo ni gazeti Mtanzania. Gazeti Jambo Leo kama unavyolitazama hapo lenyewe linaandika kiinua mgongo rais makamu nao sasa kukatwa kodi. Lakini vile vile kuna habari isemayo mauzauza ya kifaru cha JWTZ kilichoibwa. Habari nyingine hapa, wabunge waliosusa waja na staili mpya kama ambavyo ameandika magazeti mengine. Gazeti Majira lenyewe linaonekana hivi: Lipumba agawa vigogo wa CUF, viongozi wazee Temeke wa muunga mkono, wa mpinga Taslima, wamsifia Maalim Seif. Lakini pichani wanaonekana wabunge wa UKAWA wakiwa wamefunga mdomo hapo jana bungeni. Haya, siri ya majipu yafichuka. Hii ni habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Mangula aweka wazi msimamo wa JPM. Gazeti Uhuru lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, bajeti ya pita kwa kishindo, wabunge 251 kati ya 252 wapiga kura ya ndio. Jaribio la wabunge kuzuia kodi ya kiinua mgongo la kwama, rais, makamu wa rais, waziri mkuu nao kukatwa kodi. Lakini vile vile kuna habari isemayo maamuzi ya JPM ni sera za CCM, hiyo ni kauli ya Mangula. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele hapa, wapinzani waonyesha vioja huko bungeni mjini Dodoma. Gazeti jingine la Kiingereza lenyewe pia linaandika kuhusiana na viongozi wakubwa wa nchi kukatwa kodi katika viinua mgongo vyao wakiwemo rais, makamu wa rais, lakini vile vile waziri mkuu. Nikiangazia gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa michezo sasa, Yanga hakuna kulala, yasema ina nafasi ya hapa kuigagadua TP Mazembe. Vile vile gazeti Majira yenyewe inaandika Yanga ya ghairi kambi ya Uturuki, Ngasa aitabiria makubwa. Jambo Leo katika michezo linaandika Mwambusi ataja kikosi kilichoiua Yanga. DRFA TFF haina haki kufuta uchaguzi kifa. Simba macho yote kwa mapro, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hilo. Gazeti Mtanzania lenyewe katika ukurasa wake wa michezo, Yanga ifanyie kazi nidhamu uwanjani, kadi huenda zikaigharimu kukosa wachezaji tegemeo, wakacha kambi ya Uturuki kutua da leo. Naam, hadi hapo tunafika tamati mwa udondozi wa magazeti.